Leo ni siku ya tatu kwa Mwenge wa Uhuru kukimbizwa hapa katika mkoa wa Arusha ukiwa umetokea katika mkoa wa Manyara, lakini umefika hapa katika halmashauri ya jiji la Arusha na kuzindua kiwanda ambacho kimetokana na muunganiko wa vijana watano ambao walijiunga na kuchukua mkopo usiokuwa na riba katika halmashauri ya jiji la Arusha. Jiji la Arusha iliwapatia vijana hawa kiasi cha shilingi milioni 30 na wao pia walikuwa na fedha yao ambao walikuwa wamekwisha kuanza taratibu.
Taarifa fupi ya utekelezaji wa mradi wa uzalishaji wa mafuta ya kujipaka kwa kutumia mazao ya nyuki wa kikundi cha vijana Sesan Enterprises kwa kiongozi wa mbio za Mwenge kitaifa ndugu Sahili Nyanzabara Gera Ruma tarehe 22 Juni 2022. Mradi huu unatekelezwa na wanakikundi kupitia faida ya mauzo ya bidhaa zinazozalishwa na mkopo uliotokana na 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri ya jiji la Arusha. Gharama za mradi. Kikundi cha Sesan Enterprises kimechangia shilingi milioni 6,595,000. Lakini halmashauri ya jiji la Arusha imetoa mkopo wa shilingi milioni 30 kwa ajili ya kununua malighafi, zana mbalimbali na mashine za uchakataji wa bidhaa. Hivyo jumla ya gharama ya mradi hadi sasa ni shilingi milioni 36,595,000. Hali halisi ya mradi. Mashine tatu zimenunuliwa na zinafanya kazi vizuri. Aidha, kikundi kimeweza kuongeza kipato kwa kuingiza shilingi 120,000 kwa siku, sawa na shilingi milioni 3,600,000 kwa mwezi. Faida ya mradi. Mradi huu umetoa jumla ya ajira 10 za moja kwa moja na ajira zingine 34 kwa vijana katika nyanja mbalimbali za uzalishaji, usambazaji wa bidhaa. Kipato cha wanakikundi kimeongezeka na jamii inaendelea kufurahia ubora wa bidhaa tunazozalisha.
Kwa majina naitwa Benlove Kiswaga, ni mwajiriwa wa Sesan Enterprise. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Rais wetu Mama Samia kwa kutupa fursa, kwa kuwapa fursa Sesan juu ya kuwapa mikopo, ambao hiyo hiyo mikopo wameweza kufungua viwanda ambavyo hivyo viwanda tumeweza kupata ajira sisi kama vijana wa kuweza kupata ajira kwa haraka haraka na kuweza kutusaidia kujikwamua kimaisha. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa fursa hii ambapo vijana wengi kwa sasa tumepata ajira ambazo zimetusaidia na kupunguza baadhi ya mambo mengi ya kuzunguka mtaani na nini. Yote hiyo ni kwa ajili ya serikali yetu.
Kiongozi wa mbio za Mwenge za Uhuru kwa mwaka huu anatoa neno kwa vijana akiwa anataka kwamba vijana waache kulalamika kwamba ajira hakuna, badala yake watumie fursa ambazo zimetolewa na serikali, hususan msisitizo ambao umekuwa ukitolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba zile fedha ambazo zinatolewa na halmashauri zote hapa nchini ambayo ni 10% zihakikishe kwamba zinawekezwa katika miradi ambayo inaweza ikatoa fursa ya ajira kwa watu wengine.
Kwa ukaguzi ambao Mwenge wa Uhuru umefanya, mradi wa utengenezaji kwa kweli ni mzuri. Ni mzuri sana. Yaani nimezunguka sehemu nyingi, halmashauri nyingi nyingi sana huko nimeshapita. Karibu 80 kasoro. Sijakutana na mradi kama huu hapa. Yaani mradi wa peke yake peke yake. Mradi mwingine nakutana nayo inajirudia rudia. Yaani katika mradi ambao nimekutana nao peke yake peke yake, huu ni wa pili. Kazi nzuri jamani, hongereni sana kaka. Na bahati nzuri zaidi nawapongeza zaidi kwa sababu wamechukua na wale wenye taaluma, wale vijana ambao tunakaa mtaani, kuna wenzangu na mimi wanaonekana lia, ajira hakuna, ajira hakuna. Wenyewe wameamua kutumia taaluma zao, wamejiajiri, wanafanya kazi hapo. Na kazi wanayofanya ni sehemu ya taaluma zao, kazi nzuri. Hii ndio kitu tunayotaka. Na ndio nimetoka kuzungumza kule. Elimu ni kile ulichobaki nacho kichwani. Sio wewe makaratasi uliokuwa unapata 100 huko sijui 90 na ngapi, hamna. Tunaangalia umebaki na nini kichwani sasa. Tunakusaidia nini? Ndio elimu inapimwa pale. Kwa hiyo kama umebaki na ndio elimu yako hiyo. Tutajua sasa aliyekuwa anaelewa na aliyekuwa na kalili. Ndio tunapima hapa. Mwenge wa Uhuru oye. Elimu safi. Kwa ndugu zangu, hongereni sana, kazi nzuri kwenu mabalozi, waambieni na vijana wengine na wenyewe waweze kuhamasika, waje wachukue mikopo hiyo wafanye kazi. Vijana msikae luzi mitaani. Matokeo yake mnasawishana, mnaanza kutumia bangi. Tena hapa Arusha kipengele cha bangi mko vizuri sana. Na mirungi mirungi. Yote ni kwa sababu ya watu kutokuwa busy. Tujikite katika shughuli mbalimbali za kimaisha kama hizi hapa. Shughuli mbalimbali za kiuchumi. Tukuze uchumi wetu sisi kama vijana sambamba na uchumi wa taifa letu. Asanteni sana.
Mwenge huu wa Uhuru ukiwa unaendelea hapa Arusha kwa ajili ya kuendelea kuzindua miradi mbalimbali. Msisitizo umekuwepo ni kwamba vijana watumie fursa ya mikopo ya 10% ambayo imekuwa ikitolewa na halmashauri hapa nchini ili waweze kujiajiri na kuanzisha miradi mbalimbali. Mimi ni Proti Profit Manga na hii ni Wasafi News.